Tunasafiri kidogo. Tulianza Danieli sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukagusia ya nne, tukagusia ya tano, ya sita, na kwa hivyo leo tunasafiri Danieli sura ya saba. Danieli sura ya saba, watafiti wa maandiko ya Biblia, hapa ni baada ya miaka 47 baadaye. Watafiti wengine ni wanachukua range ya kuanzia miaka 45 hadi 50, watafiti wa vitabu mbalimbali vya kiunabii. Lakini miaka 47 tangu Danieli sura ya pili, tangu utawala wa Babeli miaka 47 ikiwa ni chini ya utawala wa Belshaza ambaye alikuwa ni mfalme wa Babeli. Katika miaka baada ya 47 ni kupitisha tu katika matukio upate msingi tunapoingia kuona siri za wanyama wanne. Katika Danieli sura ile ya kwanza, Danieli sura ya pili, sura ya kwanza ni wakati ambapo hawa wanatolewa uhamishoni wa Israeli wa Ibrania, akiwepo Daniel, Meshach, Mishaeli, Abednego, wakitolewa kwao Israeli wakipelekwa utumwani Babeli. Wakiwa Babeli, Danieli sura ya pili tuliona ni ndoto ya sanamu ya methali nyingi, na hii tuliona katika ule mwaka wa 603 kabla ya Kristo. Mfalme Nebukadreza akiwa amejilaza alianza kupata hayo maono. Lakini hapa ni mwaka wa pili Nebukadreza, ndipo Danieli akafasiri ile ndoto. Tukasafiri kidogo, Danieli sura ya tatu, hapa ni tanuru ya moto, wakati ambapo mfalme Nebukadreza ameambiwa yeye sasa ndiyo kichwa kile cha dhahabu, na akaambiwa atatoka, utaingia ufalme mwingine ambao ni mikono na kifua ya fedha chini ya Dario na Koreshi. Akasema haiwezekani, ninatengeneza sanamu yenye dhahabu kuanzia kichwa hadi miguu, kuashiria kwamba mimi Nebukadreza nitaendelea kutawala daima. Ndipo alipoitengeneza akawaita, akasema watu wote waisujudie, akiwepo Danieli, Meshaki, Abednego na Azaria, waisujudie ile sanamu. Ndipo taikuta Danieli sura ya tatu, wakati ambapo ulikuwa ni mwaka karibia 580 kabla ya Kristo, ndipo Danieli na wenzake walikataa kuisujudia ile sanamu. Ndipo Danieli sura ya tatu wanataka watupwe katika tanuru la moto. Danieli anasema hata ukitutupa, Danieli sura ya 3 aya 16 na 17, hata ukitutupa katika tanuru la moto, Bwana wetu atuokoe, hata asipotuokoa hatutakubali kuisujudia hiyo sanamu.